Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupige makofi kwa yale yote yamepita. Tunazidi kumrejeshea Yesu shukrani, maana yale yote amezidi kutenda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana mbele yenu. Wacha nikaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu hajawakilishe neno, wala si mwingine ni Pastor Magdalene. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu, karibu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Haleluya! Asante.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uzima upo. Uzima upo. Yesu ni Bwana. Amen. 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 Ni furaha sana kuwa katika hema la Bwana. Haleluya. Pendwa, usijifunge kwa katika hema la baba yako aliyekuumba. Haleluya. Furahia wokovu wa Bwana. Furahia neema ya kupatikana hemani mwake na kumhimidi huyu Kristo. Tamani lakini hawajawezewa. Wewe umepata kibali ya kufika patakatifuni kwake, milimani kwake, kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia penyewe, tutaamini kwanza na tumshirikishe huyu Roho wa Mungu. Hakika Baba unapendeza katika kiti chako cha enzi. Tunashuka miguuni mwako Mfalme tukisema ni asante. Ni siku nyingine njema Mfalme Bwana, siku kuu ya kutakasika mbele zako na kulihimidi jina lako Baba yangu. Tunakuona ukiwa mwaminifu katika hili hema, tunakuona ukiwa mwaminifu katika hili mlima Mfalme Bwana. Baba, tenda Masia Mtakatifu. Ninashuka Baba yangu naposimama katika hii zamu Mfalme Bwana. Kipindi ambao uliandika kule mbinguni Masia Baba yangu, ukajua itakuwa siku ya leo Masia Mtakatifu. Utatufungua, utatukumbusha Mfalme Bwana, utatutakasa na kufinyanga tukatosha. Tunasema ni asante kwa hiyo neema. Jina lako likapewe sifa tunapoenda kunena na jina lako Baba yangu. Ni katika jina safi la kula mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen, amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu Matendo.
Amen. Kitabu ni Matendo ya Mitume 3 kuanzia 1 inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikua pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Amen.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Amen.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Amen.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Amen.
Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipopaa kwenda mbinguni mahali pale, akawaahidi wale wanafunzi wake Roho Mtakatifu. Ahadi ile ilifika mahali pale, na wale walipojazwa na ile nguvu za Roho Mtakatifu mahali pale, wakawa ni watu wa kueneza Injili, wakiwaponya wale wagonjwa na wenye mioyo mizito. Bwana, siku hiyo tunamuona Paulo na Yohana wakienda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale wakakutana na mtu ambaye kawaida yake ni kukaa pale mlangoni mwa hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akingojea Mafarisayo, Masadukayo, wale makuhani, watu watajika mahali pale wanaofundisha sheria mahali pale, ili wakawapatie jambo kidogo, sadaka kidogo, ili kuendelea maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni kawaida yao.
Amen.
Huyu kipofu huyo alikuwa amelemaa mahali pale. Alipoona Yohana mahali pale na Petro, akaona pia hawa si watu wa kawaida, hapa tunaweza kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naye akapata sauti akawaita, akamwambia saidieni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akawa mahali pale, Petro akamwangalia akamwambia tutazame vizuri, tukazie macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akatoa ile mawazo yake kwa kawaida, akaanza kuatilia maanani hawa watu wawili, wana nini la kunipa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana walimwambia tutazame, achana na mambo yote, sahau zote za nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikupa 10, walikupa 20, walikupa 100, lakini kunao watumishi wa Mungu wamefika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia fedha na dhahabu sisi hatuna. Haleluya. Lakini ambalo tunalo tutakupatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo ambalo Petro na Yohana walikuwa nalo mahali pale ni jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya. Ndio jina walikuwa wameachiwa, jina lenye mamlaka na jina lenye uweza.
Amen.
Wakitamka jambo kupitia lile jina linakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lilishinda shilingi, lilishinda 500, lilishinda 1000. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale wakaona huyu mtu ana shida, akamwona ni mlemavu, hawezi hata kujitafutia, anangoja kutafutiwa na watu mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati Paulo alinena mahali na Petro alinena mahali pale na Yohana, waliponena mahali pale, yule mtu viungo vyake vikapata nguvu, akapata kutembea. Na alipopata kutembea alifurahi sana, akarukaruka, akaingia hekalu kumsifu Bwana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa amekaa mahali pale, Mafarisayo hawakuwa wameweza kumsaidia, Masadukayo hawakuwa wanaweza kumsaidia.
Amen.
Alikuwa anapanda patakatifu pa Bwana Yerusalemu, alikuwa anaenda hekaluni pa Bwana mahali pale, lakini hakuwa amepata faida hizo siku zote.
Ndio.
Masadukayo walikuwa mahali pale, makuhani, walimu wanao wanafundisha dini mahali pale, lakini hakuwa amepata afueni. Maana kila kukicha asubuhi jua ikichomoka lazima aende pale pale ili akapate uzima, akapate kuisha, akapate kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilifika siku moja akakutana na Yesu. Haleluya!
Amen.
Alikutana na watumishi ambao wanatangaza jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopata hilo jina alipata uzima mahali pale, maana alipata nguvu hata za kujitafutia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoingia hekaluni mahali pale, watu walifurahi sana, wakaanza kuliamini lile jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale makuhani wakapata hizo ripoti, maana watu walipofurahi mahali pale, Petro aliinuka. Pia mbona mnashangaa? Mbona mnakuja ni kama mnataka kutuabudu sisi? Ni kana kwamba sisi ndio tumefanya hii. La hasha, sio sisi tumefanya hii, lakini ule Yesu ambaye mlimkana, ambaye ule Pilato alikuwa anataka kumwachilia, mkasema la hasha, mshikeni huyu, tupatieni Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Yesu ndiye alionja mauti na kafufuka, na kwa jina lake huyu mtu amepona.
Amen. Ndio. Amen.
Watu mahali pale wakaliamini lile jina.
Ndio.
Walipoliamini lile jina, Mafarisayo na Masadukayo wakainuka sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wachawi, wale wabaya wako wanainuka wakati umemjua huyu Yesu.
Yes.
Wakati kama ingekuwa tu walikuwa wameenda kwa mchawi mwingine akapona, ingekuwa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakaambiwa kuna jina lingine, kuna mwingine ambaye anaponya, ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale walienda wakawakamata Paulo na Yohana, wakawaweka gerezani, wakawauliza ni kwa nini mnafanya hii, kupitia mamlaka gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Petro mahali pale, kumbuka huyu ndio ule Petro ambaye alikata mtu mashikio akitaka, wakati alikuwa hataki Yesu ale kile kikombe.
Ndio.
Huyu ndiye Petro aliyemkana Yesu mara tatu.
Yes.
Huyu ndio Petro alikuwa ameenda kuomba kule juu Mizaitunini, mahali pale akapatana na Musa, mahali pale na Elia wakiona Yesu, akasema tutengeneze nyumba watu hao wakaishi, maana alikuwa hajafunguliwa macho yake ya kiroho mahali pale.
Ndio.
Huyu ndiye Petro ambaye alikuwa anakataa Yesu amuoshe miguu, maana hakuwa amepata ufunuo ambacho kinachoendelea mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamuona Petro ambaye alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, Petro ambaye alikuwa na ujasiri sasa akainuka mahali pale akawaambia, mnauliza habari za huyu mtu, mtu huyu ambaye amepata fadhila siku ya leo, mnatuuliza ni kwa nini ama amepata fadhila kupitia jina gani?
Amen. Amen.
Wacha leo tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amepata kurehemiwa ni kwa ajili ya ule Yesu Kristo mliyemkataa, lile jiwe la pembeni, lile jiwe lililokataliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo limefanyika jiwe la pembeni na
Amen.
Peke yake ndiko lilo pembeni ambalo linashikilia misingi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wakakuwa ni watu wa kuulizana, wale walimu wakakuwa ni watu ambao hawakuwa wanataka hilo jina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wako hawataki kusikia wakati umejiona na huyu Yesu, maana wanajua wakati wao utafunguliwa, utainuliwa, utatoka kuwaombaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba umeingia makanisani, wanakuletea mambo ya kukuvunja moyo, wanakuletea mambo ya kukukwaza, maana wanakutaka tu katika ile pango ukaendelea mahali pale kuamini hao na kuwategemea wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashukuriwe Mungu uliyefika mahali hapa ambao umemtambua huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukijua Yesu umepata uzima.
Amen. Yes.
Jina la Yesu linakupa uhuru. Jina la Yesu linakufungua.
Amen. Yes.
Hakuna jina lingine tumepewa jina mbingu. Hakuna jina lingine linaokoa mwanadamu ila jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe unayeliamini hilo jina unaye mamlaka juu ya watesi wako na waasi wote ambao wanakupeleka mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiliamini lile jina, maana ndio tulilopewa. Uliambiwa kwa jina hii tutakemea, kwa jina hii tutamwita huyu Mungu na huyu Mungu ataitika. Kwa jina hii utakataa mambo na mambo yatakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina hii utakubaliana na ya mbingu na utakapatiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi. Mtoto wa Mungu, amini jina la Yesu wakati umeingia katika hema lake.
Amen. Amen.
Amini Mungu ambaye amekutoa kule, amekutoa akakuleta katika hili hema. Ana mema, ana mawazo mema ni kwa ajili yako.
Amen.
Amekupangia makuu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Amen.
Inua imani yako kwa huyu Yesu Kristo.
Amen.
Kaza macho yake kwake. Utakuja labda uko na mazoea, utafika labda una mambo mengi, utafika labda unaangalia watu mahali hapa. Jinsi Petro alipomwambia yule mtu mahali pale, ndivyo Yesu anakuambia pia wewe, muangalie yeye.
Amen.
Umefika katika hema lake, uko na mahitaji, uko na kilio, angalia huyu Yesu, mtazamie huyu Yesu.
Amen.
Sikiza huyu Yesu anasema nini kwa ajili ya hiyo hoja lako.
Mm.
Sikiza Yesu anakuitia nini ama anakuambia nini, anakuongoza vipi katika hema lake ili ukapate zaidi.
Amen. Amen.
Yule aliitisha fedha, na ile fedha alikuwa anaitisha kila kukicha, haikuwahi kumtosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipofika hiyo siku alikutana na Yesu, hakuitisha fedha tena, aliinuka na akaanza kurukaruka, akaingia hekalu. Mtu wa kukataliwa hata hekaluni hakuweza kuingia, maana walikuwa ni watu ambao wanahesabika kwamba si wasafi, hawaruhusiwi kuingia katika hekalu, maana wako na ulemavu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hiyo alipata kufika patakatifuni kwa Bwana na akaingia kumfanyia Mungu ibada.
Amen. Amen.
Alifanyika mahali pale shuhuda kubwa, wengi wakamwamini Mungu kupitia yeye.
Amen.
Ilishinda zile fedha na dhahabu alikuwa anapata pale mlangoni. Bado aende pale kwa wale Mafarisayo, walitaka mahali pale ili wakaone ukubwa wao, wakaone kwamba ni watu wanafaa, wakaone ni kwamba watu wanahitajika. Wanakutaka tu kule chini, lakini Mungu anataka kukufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanaokuloga, wale wanaokuendea mbio, wale wanaokuonea wivu wanakutaka chini tu, siku zote ukae kule chini.
Amen.
Lakini mtoto wa Mungu umekutana na Yesu, vita si vyako tena, vita si vyako tena.
Amen. Yes.
Kaza macho yako kwake.
Amen. Yes.
Sikiza anasema nini ni kwa ajili yako, maana ananena juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokaza macho juu yake, juu ya Petro mahali pale, alipata kufunguliwa.
Amen.
Miguu yake ilipona, mikono yake ilipona, akapata kibali ya kuingia patakatifuni kwa Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna jambo utaitisha kutoka kwa Mungu akakosa kukupatia. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa, akamuoa. Israeli, Mungu alimuoa katika mikono ya Mafarisayo, alimuoa. Maanake mahali pale hakuna usaidizi. Alizaliwa, maandiko yanasema amekaa hivyo miaka 40. Ni ulemavu ambao alizaliwa nayo. Hakuna siku Farisayo walisoma andiko wakaona kwamba kuamini kwamba Mungu anaponya. Maana kulikuwa na habari za Nathan, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa ni akida kule jeshi kubwa huko Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale alipata kuponywa.
Amen.
Wakati wa Elia wengi waliponywa, manabii waliokuwa mahali pale waliponya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizo Mafarisayo hawakuona kuponya mtu.
Amen.
Yule mwanamke alitoka na damu miaka 12, siku akiwa mahali pale kunaye Farisayo alijaribu hata kumsaidia.
Ndio.
Walikuwa ni watu wa kukataliwa, hawakubalishwi hata kufanyia Mungu ibada, maana walihesabika.
Kwamba ni watu wachafu, lakini alipokutana na Yesu, haleluya, alipokutana na Yesu ile uchafu yote Mungu aliondoa.
Amen. Amen.
Mwanamke Msamaria akawa ni mtu wa kwenda kuteka maji saa 6. Nani anaenda kuteka maji saa 6 mchana? Watu wanaenda asubuhi, wengine wanaenda jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati jua haijachomoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pale akakuwa ni mtu wa kwenda saa 6. Mahali pale kusiwe na watu wengi mahali pale, maana jina yake ilikuwa imeharibia. Wanawake walikuwa hawamtaki, maana wanajua huyu anapokonya watu waume wao. Bwana Yesu. Haleluya. Alikutana na Masia. Ile kukataliwa yote iliisha mahali pale.
Amen.
Maana aliingia Samaria na akanena, akasema nimekutana na mtu.
Amen.
Wale ambao walikuwa wanamkataa, ambao hawakuwa wanasikiza neno lolote kutoka kinywa chake, maana waliona huyu ni mrongo, huyu ni mwizi wa waume wa watu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya. Siku hiyo walimsikia, kinywa chake kikafanyika kinywa cha thamani, kwa maana amekutana na Yesu.
Amen.
Mtoto wa Mungu, kutana na Yesu katika hii ibada, kutana na Yesu ukamwone Mungu akikutenda jambo.
Amen. Amen.
Tubarikiwe sote pamoja, watoto wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mazuri kwa ajili ya neno.